Nilisema mimi. Dadangu kutoka Igunga tunakuomba.
Ya Shilole naona anahitajika na MC akazungumze mawili matatu.
Nilisema leo ni wasanii tupu tupu hapa. Wewe njoo bana. Njoo Shilole.
Tumsikilize Shilole nini anachotueleza siku ya leo. MC naona amemwita kidogo Shilole atoe chochote kitu.
Asante. Tumeshindwa kutumia mziki kwa sauti kubwa zaidi kwenye mziki kama mziki kwa sababu tuko karibu na hospitali na kuna dharura iliyo nje ya uwezo wa kupiga mziki zaidi ya hivi.
Ngoja tumsikilize Shilole atatueleza nini siku ya leo.
Ndio maana tunamuomba Shilole.
Tumsikilize Shilole nini anatueleza, mjasiriamali, mama mpambanaji, ya mama muongeaji English zake, Kiingereza chake nadhani tunakijua kabisa.
Can you do anything for us? Umwe?
Msikilize Shilole.
Okay, habari zenu mabibi na mabwana, wakubwa shikamoni, wadogo hi. And I know we know me. I don't want to introduce myself.
Ya huyo ni Shishi. Yes, Shishi. Shishi baby.
Yeah, I am. MC, nimeingia kama chambo lakini all out about that. I'm here because I'm an artist and a big artist from Tanzania. And hivi Kiingereza umesepetu mjasiriamali anaitwaje?
Aha.
Entrepreneurship.
Wow.
Yes, sir? Entrepreneur. Ship tunaitoa. I'm an entrepreneur.
Piga makofi bana.
Uongo? Yeah.
Alipotoka Shishi mpaka leo kuunga hiyo sentensi jamani, sote tunajua.
Hawawezi.
Mhm.
Niitie Shetta hapa kama anaweza kuongea nilichokiongea.
Oho.
Yeah.
Mimi najitahidi kwa sababu nina uthubutu and I want to know more than.
Yeah. Yeah.
Sasa wapo wasanii wenzangu wengi hata good morning, good evening hawajui na ni ukweli.
Kama nani?
Wapo tu, siwezi kuwataja. Yeye wanajijua, wakishaambiwa kuna interview ya Kiingereza anasema naumwa tumbo. You supposed to go because you want to be high.
Wow.
Okay. Usiogope. Diamond alikuwa zamani wanamcheka juu Kiingereza, na siku hizi anaongea kama anavyokula Big G. And mimi naweza kusema kwa industry ya Bongo Flava Diamond nampenda. Yeye anajua kama mimi nampenda, alafu he love me by the way. Au unaogopa ndugu yangu? Nataka nikuite shoga yangu, I'm sorry. Nazoea nakaa sana na watoto wa kike. Ila Diamond. Can you
You.
give me, oh my God.
Kuongea kwa Kiswahili. Wema anaweza akatusomea.
Okay. Kiingereza ndo safi.
Aha.
Kiswahili mtaelewa haraka.
Aha, twende.
Did you Okay. Ngoja tutumie lugha nyingine. I mean, can you give me a surprise for two ladies if you want to marry the Tanasha or the Beyond the girl from South Africa? Can you give me a favor because I love so much Zari. So,
Oho. So.
can you
Aha.
Tuone nini kinachoendelea. Yeah.
Umenielewa? You get my point by the way. Bado hajaniamana nini?
Yeah, tunamsikiliza Shilole nini anaenda kutueleza.
Okay, nasema hivi basi tufanye Kiswahili.
Tuende kwa Kiingereza.
Yeah.
Okay.
Tusubirie surprise anayotaka kutuletea leo Shilole.
Can you give me a favor if you're your sister? Me, by the way, I love the girl from South Africa. Kwa sababu ulimwacha wa kwetu Wema, lakini tukasema sawa tuna cover ile. Because Zari, she is a wonderful woman. She is an entrepreneur. She is a mastermind. She is beautiful girl for me and the other people.
Asante.
So why? Kwa nini hutaki kumuoa huyo?
Ah. Zima mic, zima mic.
Yeah.
Unasikia hapo chini chini ikasikika. Basi inatosha Shishi. Are you good? You're feeling good.
I'm good.
But by the way, you're doing good in English speaking. Why?
Of course, I'm trying, Mr. MC. What's your name again?
Really, Richard.
Richard, thank you.
Yeah, thank you too.
Okay.
You're welcome.
Yeah, can you I
Asante Shishi baby. Makofi jamani kwake, ameleta kionjo.
Yeah.
Katukusanyisha wasanii. Unajua si kazi rahisi kufanya wasanii wenzio wacheke.
Huyu alikuwa ni Shishi baby, Shishi Trump.
Ni utani tu wa kawaida wa mtu na dada yake kutoka.